Stadio CCM Jamhuri hapa Dodoma Jiji, wakati huu ambako timu zinatoka kule vyumbani, kiongozwa na match commissioner Musa Nyamandege kutoka mkoani Mara. Vibe la kutosha likiwaalika wachezaji, wanaendelea kumtazama zaidi kwamba atafanya nini hii leo hapa Estadio CCM Jamhuri. Na hao ndio waamuzi wa mchezo wa leo. Tatu Malogo kutoka Tanga yanakwenda sawa bin sawia katika mechi nambari 162. Dodoma Jiji hao ndio wenyeji. Mabadiliko kwa upande wa Simba chini ya Roberto Oliveira Robertinho anaingia kwenye kikosi Erasto Edward Nyoni, Sawadogo Ismail Hamad kwa mara ya kwanza amekanyaga ardhi na kuanza. Melis Medo akiwa pamoja na Kasim Liogope, coach msaidizi Robertinho mwite Roberto Oliveira akiwa na Juma Mgunda za kuanza. Naam, karibu Estadio CCM Jamhuri, karibu sana hapa wewe ukiwa Dar es Salaam, karibu wewe ambaye upo Dodoma, wote timu zenu zipo dimbani kusaka alama tatu zilimu kabisa kwenye mechi aina yake. Mali Salum Kapombe, Kibu Dennis inagonga katikati, bado anababatiza Henrik Vitalis yuko sawa, Kibu Denga anaingiza ndani ya kona, anaweka anagonga Besela, bado anaondoa wenyewe, ilikuwa kizaazaa. Angalia namna ambavyo mpira uliogonga Kibu Dennis akaweka tu mpira mmoja ambao ukawa kama mauzauza ukaenda ukagonga Besela. Agostino Samson Nsata kaondoa ile, aliugusa Justin Omar Bilali, bado anapoteza ile mali. Erasto Edward Nyoni anapiga pasi lakini inakuwa haina macho. Mwamuzi anasema madhambi ametendeka, alizuiwa njiani. Eneo zuri sana lile. Yupo Jean Othos Baleke ameamua kumwachia Saido Ntibazonkiza, iliwekwa akazuiliwa na mkono ile. Aaron Ali Kalambo alichungulia tu. Saido mpira anabatiza ule, hakuwa na makali ya namna hiyo. Eric Vitalis Nkosi anakutana pale na Ismail Hamed Sawadogo, Tatu Malogo. Kila mtu anaona kwamba foul ilikuwa ni mbaya kwa mchezaji wao, ikabidi mpaka mwamuzi msaidizi nambari 2 amsaidie. Walikutana katikati ile, iliinuliwa gula huku na huku, guu likawa juu. Huyo miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza dakika nyingi sana kwa upande wa Dodoma Jiji. Kibu Dennis anaingiza na kamata mlinda mlango kule, Daniel Johannes Mgole. Unaambiwa unakuwa mgeni lakini ni mgeni mwenyeji, ndo tafsiri yake hiyo. Haya, Collins Opare bado anafanyaje na seti kwake Emmanuel Joseph Martin, lakini anacheza uzuri kwa kweli. Erasto Edward Nyoni alifanya Kenneth Juma Wilson anampindua mtu na anaanguka yeye mwenyewe, bado mali anayo, anawekwa chini, yeye kwanja linaitwa. Collins Opare kapiga kwanja, alikwenda ya kwanza ikawa imekataa, lakini akamwambia bwana, mimi sibahatishi, ngoja nikuonyeshe tena. Collins Okiza antibiotic Godfather kutoka Bujumbura anapoteza mali na anapiga kwanja lile, anamwambia Tatu Malogo, mimi nimecheza boli. Kadi inatoka, kadi ya njano kwake Saido, umiliki ule wa mpira Saido Ntibazonkiza akarusha daruga lile juu juu kwa Muhsin Malima Makame. Mwamuzi akaambia hapana, hiyo nimeona. Mwenye mvua Hassan Omar Mwaterema, haya on space, lakini tayari ameshajenga kibanda. Collins Opare mbele, Jean Othos Baleke vushwa moja kubwa kule, anatoka mlinda mlango vizuri kabisa Johannes Daniel Mgole kuokoa yale mauzauza. Haya, on space, Hassan Omar Mwaterema, oh! What a miss! Utambia nini watu wewe? Simba walimsahau, akaingia vizuri kweli kweli, lakini papara na pupa zikamponza kushindwa kuifanya Dodoma ichanue. Pasi ya maana kabisa kutoka kwake Emmanuel Joseph Martin, akashindwa kuitendea haki, akabaki anajilaumu mwenyewe. Kapombe anaivusha kumtafuta Ismail Hamed Sawadogo. Haya, Kibu Dennis, Ismail nje! Kibu Dennis Prosper Angalia namna ambavyo Ismail Hamed Sawadogo alitafuta ile nafasi na kuiweka. Namna ambavyo anacheza Ismail Hamed Sawadogo, kwa mtu ambaye amemwona Mutesa Mafisango kama wanafanana fanana hivi. Haya, anaipitia tena Hassan Omar Mwaterema. Mwamuzi anasemaje? Ni foul. Ni foul. Kenneth Juma Wilson. Kenneth Juma Wilson. Kadi ya njano. Uliwekwa mpira mmoja akauruhusu udunde ukamwacha kwenye njia. Kenneth Juma Wilson akaenda akamkumba Hassan Omar Mwaterema. Collins pale anasetiwa ile, anapiga pia anabatiza kama aliota vile. Naam, Mwana Kibuta David. Kadi ya njano hiyo. Kadi ya tatu kwenye mchezo. Alikwenda kuwekea konga lile Godfather wa Bujumbura Dhahir bin Shahir. Kata umeme. Sasa je, amekuja mkata pumzi ama la? Offside. Mmoja wa wachezaji ambaye anaingia uvunguni kwa sema wakati ndio ambao utakaoamua zaidi. Ambaye alishajenga kibanda Hassan Omar Mwaterema M Melis Medo huyo. Mpaka sasa bado Saidon Tibanzoki za antibiotic. Anakwenda kunywa maji, lakini pia anapata maelezo ama maelekezo kutoka kwake Roberto Oliveira Robertinho. Emmanuel Joseph Martin. Haya, anaangalia, anafanya, anaingia nje kidogo 18 chaki. Hata mlinda mlango. Shot on target nyingine anatengeneza Dodoma Jiji. The fair challenge. Haya, Abubakar Mfaume Ngarema anaingiza ndani kwa anaucheza mwenyewe kwa mkono ule. Anaucheza mwenye kwa mkono Collins pale. Tulieni. Sije mkaleta marosoroso hapa mambo yakaharibika. Anabadilisha upande pembeni kabisa huku Kibu Dennis anamwekea Mohamed Hussein Zimbwe Junior, anajaza ndani kule, gonga kichwa na kamata mlinda mlango Daniel Johannes Mgore. Haya, Ismail Hamesa wadogo anawekewa antibiotic. Oh! Wametegeana, walifanya maskhara wakaipoteza. Ismail Hamesa wadogo akamwekea antibiotic, amna mtu ambaye alikuwa offside, lakini wenyewe wamepoteza nafasi ile. John Raphael Bocco, the living legend, Alima Mohsin Makame. Haya, anapenyezewa Collins pale, alikuwa anakwenda kutafuta foul katika sehemu ambayo kama angekuwa fundi alikuwa anaweza kufanya jambo bora zaidi. Anaachiwa mlinda mlango. Haya, oh, Jean Otos Baleke anaamua mechi kabla dakika 45 za kupumzika. Makosa ambayo watakwenda kujilaumu kweli kweli. Mechi ya kwanza na anaanza kwa kuonyesha mambo yake. Haya sasa ni midundo ya Kikongo. Mlinda mlango Daniel Johannes Mgore atabeba zigo hilo. Robertinho anasimama. Bakola zimeanza kwa Jean Otos Baleke, na anawaambia ndiye mimi, ni mimi, nani mwingine? Hakuna. Ye na Kibu Denga anashangilia majukwani, wameinuka mashabiki wa Simba. Mpira ambao huwezi ukadhani uliwekwa mrefu ukagongwa kichwa na Kibu Dennis Kibu Denga, akaingia katikati ya Justin Omar Bilali na Johannes Mgore. Wangefanyaje pale? Ni kama kipanga hivi amepitia kifaranga, akainuka na kwenda pembezoni kule, anamwambia njoeni, njoeni.
Ndio kwanza asubuhi nimekuja, niliambiwa nije, nimekuja na nitawachapa kweli kweli. Jean Othos Baleke, nyavu zimeshacheza, dakika 45 zinakamilika. Mnyama mkali Simba anakwenda kupumzika akiwa mbele. Kila mtu anahitaji alama tatu hapa. Naam, karibu kwa dakika 45 za lala kwa buriani, dakika 45 za watu kuvuja jasho kweli kweli. Dodoma Jiji 0 Simba 1. Sio beki asifiwe, huyu anasifiwa. Haya, madhambi yanatendeka tena kwake Jean na kumwambia Agustino Samson Nsata, sasa ni zamu ya kwako kupata kadi ya njano. Unazuia shambuliaji la boli lisipate njia ya kupenya. Anatafuta njia bado, wapi apite, inapotea njiani ile. Haya, anaukuta tena Kibu Dennis, anawekewa na kisigino ile. Kibu Dennis, mwamuzi anasema madhambi yametendeka. Aliyefanya madhambi ni Justin Omar Bilali. Mohamed Mkono ametulia tuli. Robertinho na anaonekana aridhishwi na baadhi ya mambo. Iligongwa kisigino ile, ile sasa ndo soka dubenga. Soka dubenga ndo ile. Haya, anaitwa Justin Omar Bilali, kadi ya njano tenge. Angalia kimkono kile. Haya, anaingiza ndani kule. Oh, Ismail Sawadogo we. Oh, Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Free header Ismail Hamed Sawadogo mwenyewe anajutia kutana na Dodo. Angalia namna mambo aliukata ule Saido. Ho ho. Angalia sura ile. Ingizwa mpira moja ndani kuna kwenda juu, Manula anadaka, unamtoka anadaka tena Ea Manula, na anaambiwa umefanyiwa madhambi. Melis Medo anakwenda anarudi kwenda juu ile, akutana na Agustino Samson Nsata yule. Endelea kutoa mechi tamu kweli kweli kwa pande zote. Emmanuel Joseph Martin Sawadogo anakwenda anazuia, anaambiwa umefanyia madhambi. Ismail Hamedi Sawadogo alikwenda akazungukwa Baba Esther, lakini wakati anataka kuendelea kufanya mipango ile, kufanya settings ile kule golini, vipi ukuta hujakaa vyema? Mohsin unambabatiza ule mpira, Kibu Dennis, Kib Denga, Collins pale anaipitia Saido Ntibazonkiza, Baleke anapoteza, Makame anaitupa pembeni kumtafuta Abubakar Mfaume Ngalema, akiwa anacheza vizuri, anacheza heko mwana David Kibuta, wanaanza kona fupi. Manuel Joseph Martin anacheza lakini unambabatiza Tatu Malogo ameinuka, Le Pep Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda. Pia vipi vitu laini laini tu eh? Hassan Omar Mwaterema anaambiwa wamefanya madhambi Ismail Hamedi Sawadogo, na kadi itatoka sasa. Kadi ya njano inakuwa ni ya tatu kwa upande wa Simba. Mwenye mvua Collins pale pembeni kwa anaiweka ndani, anazuia Mohamed Ouattara. Kona aliingia Collins pale kama utani utani hivi. Mohamed Ouattara. Emmanuel Joseph Martin anatolewa, anaingia Zidani Ali Sereri. Collins pale anaivusha huku juu, lakini Kibu Dennis yupo pale anadhibiti mali ile na anaondoka nayo. Kibu Dennis, Kib Denga anampangusa mtu mwingine. Kibu wa Dubai anapenyeza kwa Jean Baleke, lakini anakataa. Kibu wa Dubai, Kibu wa Dubenga.
Tembo litia maji alianzia hapa, akachukua mali mbele ya Abubakar Mfaume Ngarema, akamtambuka, akaja akamchukua tena mwingine Rastman Eric Vitalis Nkosi, akapiga moja 1-2 nzuri. Baada ya hapo Nasor Kapama, nilikwambia miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kucheza katika hilo eneo waliokuwepo nje ni Nasor Kapama, anapenyeza kumtafuta Kibu Dennis, Kibu wa Dubai. Saido anawekewa tena Kibu wa Dubai, ameshika mtu, mwamuzi anasema hapana, hamna aliyeshika. Oh, Robertinho utatoka roho. Anatambuka kule, mwamuzi anasema madhambi yametendeka, akiambiwa John Raphael Bocco amefanya madhambi. Boko naye anakuwa mkali, alikwenda akawa anataka kuondoka. Hassan Omar Mwaterema, Kibdi huyo aliwekewa 1-2 ile, akauvusha mpira ule, namna ambavyo mkono ulikuwa unatoka haraka haraka. Mashabiki yao kiendelea kupiga saluti pale VIP. Wapo wajumbe wa kamati ya utendaji ya Simba, kina Kaduguda, kina Rashid Shangazi wapo. Hassan Omar Mwaterema yeye na Kennedy Juma analala uvunguni kule, kataa, anawekwa chini yeye sasa na anabutua ule mpira. Jean Otis Baleke anampisha Augustine Okrah, Okra Magic. Anaingia Rashid Sef Karie, Rashid Sef Karie, lakini pia ameingia Raidhin Hafidh. Wanaondoa, bado hajaondoka Karie Sef, anaambia umefanyiwa madhambi. Alikwenda akachukuliwa wakati wanataka kuanza, akaenda kuleta ubabe Karia, akasababisha wachezaji wawili wa Simba wagongane. Ni kadi ya kujitakia ile, wakati mwingine watoto wa mjini wanakuambia nini kitafanyika. Anakamata na inakuwa ni mpira wa mwisho kuchezwa kwenye mechi ya leo. Dakika 90 dume, Dodoma Jiji 0, Simba 1, Jean Baleke 1. Kwa heri.